Sasa ni nani ambaye anaweza kuona ng'ombe yake au punda wake amedumbukia kwenye shimo asiende kumuokoa juu ni siku ya Sabato? Hawaendi fasi. Hata kama unaambiwa ushiriki neno la Mungu wala ukusanyike pamoja na wengine Sunday wala Saturday wala siku ya tano. Haya ni mapatano tu, watu walipatana. Watu wa Mungu, acheni kudanganywa. Wajanja ni wengi kwa ulimwengu, wajumbe wa shetani. Shetani anatembea 24/7 kwa ulimwengu. Sasa anatembea kwa ajili ya kufanya zihaka na mwanadamu. Anamuiba. Alikuja kuiba na kuua. Shetani hakukuja kufanya eti michezo na mwanadamu. Shetani anakuja mwahao hao washika madini. Yesu akawaambia, mbona nyinyi mnafanya nini? Mnasaidia mbuzi nani hizo ngamia zenu, punda zenu, lakini sasa mimi kwa sababu ninamponya huyu mwanamke mnakasirika kuliko kushukuru. Sasa ushaona hapo kulishakuwa utofauti. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atupatie nguvu ya kushinda hizo hali za kushikilia sheria za dini. Na ukiona asilia za watu wamezitandikia makanisani, zimeingia, zimetawala, zimetandazwa kwenye madhehebu. Asilia za kimwili ndio zimetandikwa, zimetandikiwa na kapeti ya ruje katika madhehebu na katika makanisa na madini fulani fulani. Tabia za asili ya makabila ndo zimeingia na makanisani, ziko zinafanya makazi. Mke kwetu sisi tunafanyaka hivi. Mke kwetu, asilia ya kwetu sisi tunafanyaka hivi. Na makanisa bilishaga kuwa hemo. Na mumazehebu bilishaga kuwaga hemo. Sasa utofauti uko wapi? Wa mwenye hajaamini na wewe mwenyewe ulishaamini. Kama vile matambiko na mke kwetu wanafanyaka hivyo na mkabila zao wanafanyaka hivyo, na wewe Mkristo unashiriki yale matambiko ya kimila. Mungu atusamehe sana. Hatuendi fasi kama tungali tunafanya hivyo. Ndio maana neno la Mungu linatumia imani yetu sipozidi hawa mafarisayo, ya hawa mafarisayo. Maana nao wanasema kwamba wanaamini. Wanaamini. Lakini isipozidi hawa wenyewe wako wanasafisha vikombe nje, lakini ndani vimejaa uchafu wa ajabu. Tusipoizidi imani yao vyenye wanaamini, hakuna mbingu. Mungu atusaidie sana ili kwamba matendo yetu, imani yetu izidi hawa mafarisayo ambao wakiona mtu anafanikiwa wanakasirika, wanagazibika. Angebakia tu hivyo hivyo, huyu adidimizwe tu hivyo, bora ng'ombe yake iokolewe, mwanadamu asiokolewe. Anapenda vitu kuliko watu. Sasa alete hiyo ng'ombe iwe katika dini lake, sasa aanze kuihubiria huo uongo wake. Hakuna mtu ambaye iko namhubiria anafurahi kuona amefungwa na pepo chafu. Si unaona hapo kama vile madini ziko zinaelekeza watu, yani utakutana madini unasema sasa hivi tunaenda wapi? Yani watu walimezeshwa kama ni mauchawi kutoka kwenye madini. Mungu atufungue kweli. Bila kufunguliwa na Mungu ni hatari. Kuna mtu aliwahi kusema mume wake ni mshika dini wa ajabu. Sasa huyu Pentecost akasema huyo mwanamke mume wake alikuwa mwenye vyeo kwa hilo kanisa. Sasa unaona mwanamke ananyongonyea, yani yeye hana tabasamu. Huwa hakuwagi na tabasamu mara nyingi. Ni mara nyingi unamkutana na nyongonyea, ni kama vile mzaifu, ni kama vile hana furaha. Sasa siku moja akaongea sehemu fulani hivi, akasema kwamba, na mimi kwa masikio nilisikia hilo neno, akasema kwamba mwanaume wake yani anamuweka roho juu. Akataka kutaja na matabia hapo, lakini na CCM sasa na kuonyesha inakuonyesha kwamba hapa kuna jambo ngumu, kuna tatizo ngumu. Sasa anashikilia dini huku mke wake anamuua kiroho na kimwili. Sasa anaanza kuonyesha kunyongonyea. Alipotaka kuzungumza mengi, mume wake akakuja, yani akaanza kuuliza nini nini. Sasa sijui alishtuka nini, labda aliwaza kwamba mke wake atafungua ile siri.
Watu wako wanatembea na masiri makanisa madini haya, lakini akikuona na kwambia no, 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 haupashi kuvaa hivyo, haupashi kuenenda hivyo. Yeye mwenyewe hataki kubadilika, anatwisha wengine mizigo. Ndivyo Yesu alisema kwa neno, ati hao washika madini wanatwika wengine, wengine wote wanawatwika masheria, fanyeni hivi, fanye. Yeye huku anatulia, yaani anajisikia kabisa hahukumiwi na kitu chochote, ila anafunga tu moyo na macho, lakini kinamhukumu. Yaani anawafungia watu vimatuta matuta na watwisha mabegani mwenu, lakini wao eti hawataki hata kushota kidole. Ndo asilia za madhehebu, mapretenda. Angalia mfano wa hawa Mafarisayo hapa nchini Kenya juzi juzi tunaambiwa eti angalieni hapo kwenye manani mamedia. Ukiangalia hivi unasikia eti kwamba mchungaji ambaye anajiita mchungaji anafanya watu waende kama ni kufanya maombi, yeye anabakia na ulaji kinywani, wengine wanaenda kufariki. Sasa unaona tu hawa mapretenda hawa wabaya sana. Usipotumia akili yako vizuri utanaswa na hawa washika madini. Na hawa wenyewe wako wanafanya fanya hii michezo ya kuchafua neno la Mungu, wanafanya biashara kupitia neno la Mungu, wanachafua neno la Mungu. Hawa ndio wajumbe wa shetani. Hawa ndio mashetani wazima yani shetani amejiincarne ndani yao. Shetani wamemuvaa wakamumeza. Sasa iko na watumia ili kwamba watu waanze kukinai kanisa, waanze kusema kwamba hawa wote wanaoelekea makanisani ni watu wenyewe wako hovyo. Amuna, sio hovyo. Ni wajumbe tu wa shetani wameibuka kwa ulimwengu, kwa sababu shetani hawezi kupiganisha mwenzake shetani. Ndivyo Yesu alivyosema. Unajua kama Yesu walipomwambia kwamba anatumia pepo Beelzebuli, alisema shetani hawezi kumpinga mwenzake shetani. Shetani sasa ataenda kumpiganisha Témoin de Jehova kunini? Jehovah Witness iko nampelekea watu jehanamu. Iko napeleka watu kwa shetani jehanamu. Sasa shetani ataenda kumpiganisha tena, unaona huyu, ili waonekane kwamba wanawachafua, wanachafuliwa nini na nini, wanafanya madega, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Hamuna. Juu ya shetani alishajua kama hawa ni wake, hawezi enda kuwavuruga. Sasa ataonyesha ulimwengu kwamba kuna usalama hapa. So naona hawa haya madhehebu huwa hayavurugi, hawa washika madini, hawa washika sabato, hawa wanaojitandia mili mizima, hawa waliojisema kwamba walikuwepo wakati Mungu aliumba dunia, wa Jehovah Witness. Sasa shetani anajua hawa ni vyombo vyake, iko natumia, hawezi enda kuwapiga vita. Anaangalia hili kanisa ambalo linamtaja Kristo kwa roho na kweli, la Kipentekoste, ambalo linajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekuwa na nguvu na uwezo wa kutubadilisha na kutusaidia katika mambo yote. Sasa wao wengine hao, hizo madhehebu zingine haziamini Roho Mtakatifu wala Yesu Kristo. Sasa shetani anaona hawa ni wake tu, atawakusanya kwenda nao jehanamu. Na hawa wenyewe wanashika kwamba sabato basi hatutafanya kazi jioni. Anajua tu hawa wako kinyume na neno la Mungu, wako kinyume juu walimkatala Yesu, wakamfukuza Yesu, wakasema hatutaki ukweli, tunataka kusikia maneno ya uongo ambayo yanalingana na tamaa za mili yao. Wakamfukuza, wakasirika, wakaghadhibika wakati Yesu anafanya kuwaonyesha kwamba musishikilie sabato, unaweza kukula, unaweza kufanya kazi, lakini sasa kwa ndani unajitakasa. Mtu anaweza kuponya kwa siku ya sabato, hakuna kizila, hakuna zambi. Wakasema tumeshafunzwa na wanadamu kwamba tushikilie hivyo. Wewe hatutaki kusikia maneno yako. Na yeye ndiye alikuja kuleta, yeye ndiye neno. Sasa wanamkosoa neno. Sasa wanatembelea nini? Wanatembelea maneno ya wanadamu, wanaacha neno la mwenye neno. Hapo ulishajua kama wako wanatembea kinyume cha neno la Mungu. Acha kusikiliza sikiliza mahusia yao ni mapotofu, tena yanakujaga na nguvu zingine zingine za kigiza za kuconvert watu na kuwakokota watu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana azidi kutuangazia mwanga na nuru yake. Amen, amen. Alafu Hawa ambao wanajiita kwamba wanasafisha vikombe nje, lakini ndani vimeoza na kunuka, ni kutu na uchafu. Wanakuja wanakuambia kwamba unapaswa kwenda hivi, unapaswa kufanya hivi. Sasa ikiwa kama huyu baba alijua huyu mke ataongea kitu fulani, ndiyo maana hakukuwa na amani mahali alikuwa akiongea kwenye telefoni, akakuja na kuuliza mke wake haraka haraka. Alijua yeye mwenyewe kwa roho yake 100% kwamba nina kitabia kichafu ambacho ninachokifanya, ambacho mke wangu tunayeishi naye anakijua, yawezekana naweza kukifunua kwa hawa wenzake ambao wako naye, wako wanaongea naye. Kumbe acha niharikishe nende nikamzuie na kuangalia kama iko na kitoboa kile kisiri ambacho ninakaa nacho mnyumba. Unaona? Lakini dini anaishika, haikubebi fasi. Haikubebi fasi kabisa. Hata kama uko Mpentekoste, kama una kitabia kichafu, uko na kilea, uko na kipakata, hauendi fasi. Dini la Upentekoste haliko ndio litakuvusha kwenda mbinguni, bali matendo yako mazuri peke yake na kumwamini Mungu na imani iliyo juu ya hawa Mafarisayo mapretend. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kwamba huyu ambaye amejua kwamba mwenye aliumba zile siku ameshawaelekeza kwamba hapana, hii siku ya Sabato unaweza kuvuna muhindi ukachomea watoto, unaweza kupika chakula ukawapatia wageni, hakuna dhambi, lakini jilinde sana, roho yako ndiyo Mungu anataka uitakase. Wakasema Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atulinde, ili kwamba tuweze kukosolewa na Roho Mtakatifu, ili kwamba tuweze kukosolewa na Mungu na tuweze kukosoleka, tukubali kukosolewa na Roho Mtakatifu. Maana wanadamu ni wadanganyifu sana, wanataka kututwisha mizigo mizito, wao wanabaki wakienjoy na dhambi zao, wamenuka harufu ya dhambi mbele za Mungu, lakini wanataka ninyi mjitwike sheria zao. Alafu hawa ambao wako wanaenda wanafanya makazi za kigiza, wakijishikisha dhehebu la Kipentekoste, wakijishikisha majina ya makanisa kwamba wao ni mabishope, ni wapastere wa makanisa, lakini wanafanya vituko vya ajabu, mradi tu wamemmeza shetani ili waje kuchafua makanisa, ili waje wachafue wana wa Mungu ambao wanakubali Roho Mtakatifu kama vile Pentecost. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ndio unaona watu wanatupa mawe kwenye mti ulio na matunda. Hey, hawa watu hawa wenyewe walimeza shetani, hawa wenyewe wako na kuja kufanya vituko kwa jina la kanisa. Hawa wametumwa na shetani ili kuondoa ushuhuda mzuri wa kanisa. Nakwambia Mungu asingepunguza siku za mateso, asingeliokoka hata umoja. Sasa kwa nini hawaelekei kwa hizo zingine madhehebu zenyewe zinamwabudu shetani? Shetani hawezi kujipinga yeye mwenyewe. Anapaswa kuja kupinga wale ambao wako kiroho, ili kwamba waonekane kwamba amewafezehesha, amefezehesha. Si mnaona mlikuwa mnasema hawa ndio wa kiroho, ona sasa vituko wanaanza kufanya. No. Shetani ndio iko anawatumia hao wajumbe wake kuja kuchafua makanisa ya kiroho. Lakini sio wote ambao wameshachafuka na kuchanganyikiwa na kuingiliwa. Shetani amewateka wale ambao anawaweza. Anawatuma sasa waende wachafue sasa, wamwage uchafu kwa makanisa, ili kwamba utakaposikia hizo habari zenyewe ziko zinamwagwa kwa kanisa za uchafu, unasikia wanani tena hao? Ni mapasta, ni wachungaji, oh, lakini ni waimbaji, ni wa gospel, oh, lakini haya makanisa nayo jua kuja kufika kwa wakati wa kusema basi haya makanisa kwa sababu yanaleta vurugu na kelele, si yafungwe, si yafanyiwe hatua, yakamatiwe hatua kali.
Unaona, mwache basi haya ingine madini ambayo yanatulia tu, yako yanafanya vurugu chini kwa chini, lakini hayatulii, hayafanyi masaga kama haya hao wengine wanafanya vituko na vituko. Unasikia namna shetani ni mjanja, ndio maana iko natumia hawa wajumbe wake. Unasikia kwenye mitandao nafasi fulani wanafuruka makanisa, wanaombeza watu, wanaombesha watu, wanafariki, wanafanya hivi vituko, wanafanya mamirako ya ajabu ajabu ya uongo, ili tu watu wamezeshwe kama ni mafuta, watu wakanyagishwe mafuta, watu wamezeshwe manyoka, watu wamezeshwe majani. Mungu wangu tuhurumie, tusaidie. Hayo yote shetani iko na wasukuma hao wajumbe wake wafanye hivyo, mradi tu aliharibu kanisa. Lengo ni moja tu, yani achafue sifa za kanisa, lakini hataweza watu wote, hapana. Juu watu wakuya kusema hapana, hawa nao wanazidisha, hawa nao wa makanisani, si waangalilie kuwenzao wa Jehovah Witness na wengine, mbona hawa hawaleti vurugu, ni wao tu. Sasa shetani hawezi kumpinga mwenzake shetani, hapana. Wana wa Mungu anatafuta mti wenye kuwa na matunda, njoo anatupia majiwe, ili watu sasa waone kama Wakristo sasa ndio wameshindikana, wamefanya vituko kwa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini huo wote ni ujanja wa shetani. Fungua macho mwana wa Mungu, usipotezwe. Ulimwengu umejaa machafuko, ulimwengu umejaa vitisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe mwana wa Mungu, angalia mahali roho yako inakwambia. Ukijisikia uko amina, sali mahali hapo. Mahali unajua kwamba hapa wanakubali, mimi nakubali Roho Mtakatifu nguvu zake, mimi ninamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaona hapa pana malezi ya kumkubali nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kuna wakati moja Bwana aliwahi kuniambia kwamba ambia watu watake sana kujazwa, waombe sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mara Bwana akakujaga kunionyesha hiyo wakati, akanionyesha mtu yuko na mabawa. Nikastuka nikasema, Bwana, nini hii? Akasema, unaona, Roho Mtakatifu ndiye atawaotesha mabawa kwa siku ya parapanda, kwa siku ya unyakuo. Kama mtu hatajikuta hana Roho Mtakatifu hatanyakuliwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo mafuta ambayo yatatulegeza, yatatufanya kuwa wepesi kwa kuruka. Ukijua neno la Mungu linasema wakati ule wanawali 10 walikuwa wakingoja bwana harusi, walisema nini? Neno linasema namna gani? Ambao walikuwa wana mafuta ndio walienda kumlaki bwana harusi. Wale wapumbavu wenyewe hawakuwa na mafuta walibaki. Sasa unajua Roho Mtakatifu ni kama mafuta yetu yanayotujaza. Ndiyo maana tunasema Bwana utujaze Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamimininike ndani yetu. Ndiyo maana sasa Bwana kaniambia, unajua sasa bila Roho Mtakatifu watu hawatanyakuliwa. Kwa sababu gani? Huyu Roho Mtakatifu ndiyo inakuwa kama vile smako, ndiye smako itakayotuvuta na kutupeleka kwa Baba. Bwana tusaidie sana. Huyu Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana mu maisha yetu. Roho Mtakatifu akishuka unasikia ni kama moto unaokuunguza. Akiunguza sasa ndani ya mwili wa mwanadamu na rohoni, unasikia vile vitabia anaanza kuvikanya, anaanza kuviondoa, anaanza kuviondoa, anaanza kuviondoa. Yaani unasikia kama ulikuwa hauna furaha unaanza kusikia unafurahi. Kama ulikuwa mchovu unaanza kusikia kabisa unakuwa vizuri. Kama ulikuwa mtu wa hasira hasira unaanza kusikia unaanza kutulia na wewe unatabasamu kama wengine. Kama ulikuwa haujavuta sigara hauwezi kusikia amani. Roho Mtakatifu akiingia anaminya zile hali zote za uvutaji wa sigara, kile kiu cha dhambi anakiminya, anakiondoa. Roho Mtakatifu akiingia maisha yako unakutana kama ulikuwa mzinzi, ile tamaa inaisha. Ndo kazi yenyewe anakuaga anafanya mu maisha ya mwanadamu. Sasa huyu mtu mwenye hatunzi Roho Mtakatifu, kila chenye kinakuja na bugia, kila dhambi anaona, yani hajuti. Hana ile wakati wa kujutia. Yani ni kama vile tu ipo ipo tu. Lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yake, ndio utasikia anakuwa mpole, anakuwa mnyenyekevu, anakuwa mvumilivu, anakuwa Anakuwa na upendo, anakuwa na utu wema, anakuwa na huruma, huzuni zinamuondoka. Hata anaweza kukosa chakula, utakutana ni kama vile anakijaza nyumbani mwake kile chakula. Anafurahi, anafurahi mpaka unasema wow, Bwana tusaidie sana ili tumtunze Roho Mtakatifu. Sasa hao wenzetu ambao hawajui nguvu za Roho Mtakatifu na hawataki kuziamini na hawataki ingawa wanajua kwamba zina maana kwa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, lakini hawataki, wanapuuzia tu. Na wao wanajua mahali wanaelekea. Sasa wanataka na wengine wawafuate ili waingie katika jehanamu. Mwana wa Mungu, uwe makini sana, usipelekwe pelekwe, maana katika ulimwengu huu kuna uongo wa ajabu. Tunasoma.